Yes, Tanzania mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na leo kuna business battle fulani la uhakika tutadondoka kwenu na Simba pamoja na Azam, ambayo mechi ilichezwa jana. Jana ulikuwa ni usiku wa mabingwa kati ya Simba na Azam, na imani kabisa kama wewe ni mdau wa soka ulipata nafasi ya kuweza kufuatilia kile kitu ambacho kiliendelea jana, na unaweza ukawa na mambo mengi sana, ukawa na comment nyingi sana za kudondosha hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa. Na imani kabisa uko fresh, na kama huja subscribe account yetu ya YouTube ni muda wa kufanya hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa na tuzidi kuwa familia moja, au sio mdau wangu wa Thejinnaz? Lakini leo tuangalie kuhusiana na referee kwanza aliyechezesha ule mchezo. Unajua kumekuwa kuna wimbi kubwa sana kibongobongo kuhusiana na hizi timu Simba pamoja na Yanga. Unajua wazazi wengi wakipata watoto huzipeleka hisia zao moja kwa moja kwenye usimba na uyanga wengi sana. Hata sisi kipindi tunakuwa mzazi wetu wa kiume, baba yetu alitamani sana kutufanya tuwe Simba na Yanga. Bahati mbaya au nzuri, tumekuwa sio mashabiki sana wa mpira na vitu kama hivyo, lakini naona kabisa jamii zetu zimeshikiliwa na usimba na uyanga. Hata refa wa jana na imani kuna kama hakuwa Simba basi sijui ilikuwa ni kitu gani, lakini mpira ulichezwa, mpira ulipigwa vizuri tu, na goalkeeper wa Azam alicheza ale mapungufu pale yakapelekea watu wakapata penati na vitu kama hivyo. Lakini matazamio ya watu wengi walioona kabisa ni kama Simba amebebwa, kwa sababu alikimbizwa mpira mwingi sana, yani alikimbizwa sana Simba. Kwa hiyo hata mashabiki wa Simba sidhani kama wanapaswa kushangilia ushindi huo, kwa sababu ni ushindi fulani kama wa mezani. Sijui wewe unalionaje hilo mdau wangu wa Thejinnaz. Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa, kuanzia kwa referee kama ulipata nafasi ya kufuatilia mpira na jinsi Azam walivyocheza mpira wao, yani walikuwa wanaonana, yani pasi mtu mtu pasi, yani mpaka raha, yani kama mbele vile. Lakini wenzetu wa Msimbazi inaonekana kabisa ni walipelekwa sana na ushindi kama huo ilitokea, ni ushindi fulani hivi, yani ushindi wa penati, tena penati kama ile sidhani ni big deal sana, hawatakiwi kushangilia kihivyo kwa sababu game inaonekana kabisa ni wamebebwa fulani, ya ni hivyo tu. Sijui wewe unalionaje hilo kutoka Thejinnaz platform. Hebu tupe comment yako, hebu tuambie maoni yako kuhusiana na game ya jana, tubato kuhusiana na game ya jana. Andika chochote kile ambacho unakisikia moyoni, cha msingi tu usitukane, usifanye nini, lakini andika kile kitu ambacho unajisikia kwamba game ilikuwa hivi. Chambua kile unachokiona kuhusiana na game ya jana. Huo ni mtazamo wangu kwamba mimi niliona kabisa Simba wamebebwa kuna game ya jana. Yani Azam walicheza mpira mwingi, lakini bahati ikawa kwa Simba na kile kilichotokea. Sijui unalionaje? Na hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Kama we ni mjasiriamali, mbunifu na hata mwanamitindo, hii ni nafasi yako kuweza kutangaza na kuuza kupitia platform yetu hii hapa. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba ya simu 0653 28 38 90. Asanteni sana, mpaka wakati mwingine.